Yeah.
Matola yeye amewahi kwenda huku na bahati nzuri sasa hivi anasema level akutofautiani sana, sio kama zamani.
Of course, of course, of course.
Kwa hiyo kumbe mnyama hapa akijipanga vizuri anaweza akapita hapa na akafika mbele pale ambapo endapo akivuka hapa kuna Zamalek bado yuko pale nusu.
No, unajua mimi kuna kitu kimoja nakiangalia. Unajua huwa kwenye michezo unahitaji maandalizi, unahitaji ubora, lakini amongst all pia unahitaji bahati.
Ndio.
Mimi nahisi kwamba kwenye hii hatua umefika wakati wa Simba kwenda kwenye next level. Kwa hivyo nategemea kwamba maandalizi yatakuwa mazuri, lakini maybe kwenye lile eneo la bahati linaweza likawa ni eneo ambalo litaibeba Simba. Of course kwenye vipimo vingi vya performance Simba na Al Masry tofauti yao ni ndogo sana, kwa sababu unaweza ukaangalia kwa mfano points kwamba Simba ana points 13, Al Masry wana point 8 nadhani
Ndio.
Yeah.
walimaliza hatua ya makundi na point 8. Lakini kufikia hizo point Simba amefunga magoli 8 na Al Masry amefunga magoli 7.
Yes.
Inamaanisha kwamba Al Masry wao wangeshinda labda mechi yao moja ama mbili, wangefikia idadi ya point ambazo Simba alizifikia.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano kwenye maeneo mengi, chances created, you name it, maeneo mengi tofauti ni ndogo sana. Unakuta Al Masry anamzidi Simba kidogo, kwingine Simba ndio kamzidi Al Masry kidogo. Lakini nitasisitiza kile ambacho nilikisema mwanzoni kwamba hatua ya mtoano inahitaji umakini sana. Ni hatua ambayo wakati mwingine zile nafasi ambazo unaweza ukazipata kikawaida kwenye mechi za makundi, knowing kwamba kuna mechi nyingine mbele, tatu ama nne ziko mbele, unaweza kwa mfano ukiangalia Simba wakati wamepoteza mechi na Constantine, bado walikuwa wamebakiza mechi nne kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo that defeat haikuwa na consequence yoyote katika safari yao ya kwenda robo finali. Lakini unaweza ukarudia mistake ile ile ukapoteza 2-1 ugenini, confidently knowing kwamba bwana hawa mimi naweza nikawapiga nyumbani 3-0.
Lakini Jeff, kwa mfano unasema
Hapa nyumbani shughuli naam.
umesema haikuwa na consequence yoyote kupoteza dhidi ya Constantine, lakini kuna wengine wanashindwa kurecover kutoka kwenye defeat na wanapoteza michezo zinazofuata. Mfano tu hata Yanga tu wenyewe walipoteza michezo mingapi mfululizo before hawajapata ushindi wao wa kwanza kwenye group stage?
Ndio hicho ninachokisema kwamba and of course hata hao Yanga kwa mfano si walikuwa wanahitaji tu kushinda mechi yao moja ya mwisho ile.
Hawakushinda. Na hiyo
Ndio maana hoja yangu ni kwamba kwa sababu ile ilikuwa ni hatua ya makundi, of course wale they were paying kwa kupoteza mechi mbili mfululizo.
kwamba walikuwa na nafasi ya yeah, mimi nakuelewa point yako kwamba kwenye
Sawa. Lakini kwa Simba ile kitendo cha kupoteza dhidi ya Constantine huku wakiwa wanajua kabisa kwamba bwana kuna mechi nne ziko mbele. Sawa. Hiyo inakujengea confidence kwamba bwana mimi performance yangu natakiwa nifanye A. Sasa kwenye knockout, kwenye hatua ya mtoano, wakati mwingine hauna huo muda wa kurecover. Unaweza ukapoteza hata 1-0 ugenini. Hiyo 1-0 wewe ukashindwa kuitetea nyumbani kwako, mechi ikaisha bila bila, aggregate score ikawa umetoka 1-1.
Nimekuelewa.
Sometimes unaweza ukatoka hata kwa mikwaju ya penalty kwamba umefungwa 2-1 na wewe ukashinda 2-1 kwako kwenye penalty pale ukatolewa. Kwa hiyo what I'm trying to say ni kwamba ili Simba ivuke kwenye hii hatua with confidence, kuna kitu ambacho eneo la ushambuliaji linahitaji kubadilika, kwa sababu hapa sasa kwenye maeneo kama haya, hizi ndio nyakati ambazo mshambuliaji anatakiwa aibebe timu, kwamba game tight, chance moja hiyo hiyo unaibari, watu wana defend mechi nzima, mnakuwa mmefuzu.
Hawatatengeneza nafasi nyingi hapa.
Na Jeff, nimeangalia pia hata trend ya Al Masry, ni timu ambayo nayo pia inaonekana sio nzuri kwenye kufunga sana magoli. Kuna hata kwenye kimataifa pia vile vile.
Kwa maana ya ligi ya nyumbani.
Kuna mechi ambazo walishinda zile, kuna mechi walishinda 1-0, nyingine wakashinda 2-0.
Si ndio maana wamefunga magoli 7.
Magoli 7, si ndio?
Lakini Simba hata Simba nao we can say the same thing, kwa sababu kumzidi mwenzio goli moja, alafu huyu mwenzio tunamsema kwamba yeye sio mzuri sana kwenye eneo la kufunga.
Maana yangu ni kwamba Jeff, ni kwenye overall competition. Kwa mfano kwenye ligi wana magoli 12 peke yake wamefunga. Wamefungwa 9. Ni timu ambayo nayo pia inaonekana haitumii nafasi, haitengenezi sana nafasi.
Lakini Rich, lakini ukiangalia pia hata mechi za awali Waliocheza na Benghazi waliscore magoli 5 kwenye mechi mbili.
Wakati wakiconcede anyway, japokuwa mimi nilikuwa nazungumzia incidents tu ya kufunga magoli. Japokuwa sasa mwanzoni michezo ya awali ina utofauti na michezo group stage.
Si ndo akina Zalan.
Tuliona hata Yanga wenyewe walishinda. Sijui umenielewa.
Mwanzoni si ndo akina Zalan.
Au walikutana na Benghazi unajua.
Ni sawa, ni sawa, ni sahihi.
Na Simba naye alikuwa na nani?
Tripoli.
Tripoli.
Triple Al Ahly, unakumbuka?
Umenielewa eh? Lakini tukija kufuatilia ni timu ambayo nayo pia ifungi magoli mengi. Inafunga magoli machache sana. Yaani ni timu ambayo hata kwenye ligi inaweza kafululiza kutoa sare 2 au 3.
Ligi unajua kwanza Masili wanatoka kwenye ligi shindani kuliko ya kwetu.
Kabisa.
Yaani hilo
Sio hawatoki kwenye ligi ya Burkina Faso au
yani
Ni kabisa.
Mauritania.
Ile ligi ni ngumu mzee.
Masili akija Tanzania anachukua ubingwa.
Yes, na hiki anachokisema
Ni kweli.
Yaani
Rich, kwa mfano ile ligi ingekuwa haina Pyramids, haina Zamalek, haina Ahli, wao ndio wangekuwa timu bora.
aina Zamalek, aina Al Ahly.
Kwa nini sasa zisiwepo?
Ile ligi ni ngumu, nakubaliana na ninyi.
Ni ligi dume ile.
Ligi ya Misri ni ngumu sana. Ni ngumu kweli kweli.
Na ukitaka mimi Rich nakupa homework. Fuatilia nini huwa kinatokea kwa rudi misimu miwili tu. Rudi kwenye nini huwa kinatokea kwenye mechi za Al Masry na hao wakubwa kwenye hiyo ligi
Okay, Hans ulikuwa ndio.
Simo Pyramids kafungwa Masri.
na Al Masry.
Anafungua.
Zamalek kapata sare.
Umeona?
Kwa Masri. Nachotaka kusema ni kitu kimoja.
Ndio.
Stori za tumekufa kiume ziishe.
Zile za kiume.
Tumetolewa kiume, tumekufa kiume, awamu hizi tolewe, ziondoke.
Kifo ni kifo tu.
Simba kuishia robo finali haitokuwa story. Na ndio maana Simba alivyofika robo finali haikuwa story, kwa sababu wana Simba wamezoea. Kuna deni ambalo limewekwa na mpinzani wake mkubwa ambaye ni Yanga, kwa siku za hivi karibuni amekwenda mpaka finali. Simba wakiangalia hii fixture ya Al Masry, wakiangalia kama watakuwa wamepita semifinal Stellenbosch na Zamalek, Simba wanaweza wakakaza wakaenda. Simba wanaweza wakakaza wakaenda.
Lakini wanaweza kafika wamechoka sana.
Of course lazima ufike ukiwa umechoka, lakini hichi kizingiti inabidi wafanyeje? Wakiondoe. Yani hizi stori za kufa kiume kila mwaka
Haitakiwi.
Itakiwa.
hazitakiwi.
Yaani Simba wanatakiwa hata wafike finali. Na kombe wakiweza walichukua.
Yani hizi kwa sababu unajua ukiwa unasema tumekufa kiume, tumekufa kiume, ukirudi huku watakucheka kwa sababu mpinzani wako amefika fainali miaka miwili iliyopita.
Wachukue. Ni kifo gani hicho?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.